Kazi aliyofanya kwa miaka 5 akisaidiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekijengea chama chetu na taifa letu uhalali wa kuendelea kuheshimika barani Afrika na duniani kote. Nyinyi nyote ni mashahidi na Watanzania ni mashahidi kwamba ukiacha maombolezo tuliyofanya kwa kujitokeza kila mmoja wetu, lakini siku ya kumwaga Afrika ilileta marais wapatao 16 na mabalozi wasiopungua 51 waliotoka kote duniani. Lakini nchi zote duniani ambazo hazikuweza kuleta mabalozi na marais walituma salamu kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia kuondoka kwa shujaa wa Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii inaonyesha kwamba maisha ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli sio tu yaliyogusa Watanzania, yaligusa Afrika na dunia yote. Lakini kinachosikitisha ni kwamba wakati mataifa haya yakitupa pole na kuomboleza pamoja nasi, bado kuna Watanzania wenye pasipoti za Tanzania wanaobeza kazi iliyofanywa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kazi yetu ni kuendelea kuwaombea msamaha kwa Mungu awafunulie ili siku moja waweze kuijua kweli na warudi kuungana nasi katika kuweka Utanzania mbele, hata kama kwa sasa wanalishwa na hao wenye nia ovu na taifa hili. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, chukua nafasi hii tena kueleza bayana kwamba tunamwenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi nzuri aliyofanya na tunampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupokea kijiti cha kuendelea kuongoza taifa letu.